Baada ya kupokea wazo hili kutoka kwa mwalimu mlezi, kwa kweli wazo hili nilipokea very positive kwa sababu mazingira ni sehemu mojawapo ya kujifunzia. Mazingira yakiwa safi, yakiwa salama, basi mtoto huweza kupata elimu iliyo bora zaidi. Kwa hiyo baada ya kuleta wazo hili na mimi nilikubali, niliwapa support, niliwapatia kompyuta laptop 5, niliwapatia pia ofisi kwa ajili ya kuendesha shughuli zao mbalimbali. Na baada ya kulipokea pia walifanya charity mbalimbali, waliweza kutoa damu salama kule Lugalo na waweza kusaidia wagonjwa na kusafisha wodi kule Lugalo. Lakini pia ninawasihi vijana wanapoendesha mazingira, lakini pia watimize ndoto zao katika kusoma, wasome kwa bidii ili waweze kujisaidia pia katika elimu yao ya baadaye wakiwa na elimu ya juu. Semina hii waliopata leo ni kuhusiana na swala la ujasiriamali. Sisi tunasema kwamba wanafunzi ni beyond classroom. Wanafunzi anapopata nadharia ya darasani, pia ni vyema akapata nadharia ya nje ya darasa. Kwa hiyo elimu ya ujasiriamali uliyopata leo kwa wawezeshaji mbalimbali itawasaidia sana katika kutimiza ndoto zao, hasa pale ambapo wanamaliza masomo, wasiwe ni watu wa kutafuta ajira, wao waweze kujitafutia ajira wao wenyewe.
Dhumuni au lengo kubwa la GFE ni lilenga kwa vijana, kuwapa platform au kuwapa fursa vijana, hasa hasa wanafunzi, kwa sababu wana uwezo mkubwa lakini hawana sehemu ambapo wanaweza kupeleka mawazo yao au kuonyesha uwezo wao. Hivyo nikaona ni vyema kuwatengenezea kitu ambacho kitawapa wao nafasi ya kuonyesha kile walichonacho kwa maana ya talanta na kitu kingine chochote ambacho wanakuwa nacho. Maana ya Green Friends of the Earth ni mtu yoyote yule au aina yoyote ile ambayo mtu anakuwa yuko positive na jamii, kutengeneza mazingira ambayo yapo positive. Ina maana kutengeneza vijana ambao wapo focus au wapo positive na jamii yao inayowazunguka. Tukizungumzia elimu campaign, elimu campaign leo ni siku ya elimu duniani. Tukaona kama sisi GFE tuanzishe elimu campaign day, hivyo leo tukafanya event hapa Tambaza Sekondari, tukaalika baadhi ya watu au maexpert, na dhimu ilikuwa ni entrepreneurship to youth, yani ujasiriamali kwa vijana. Na lengo lilikuwa ni kuwajulisha au kuwaonyesha vijana kuwa huo ujasiriamali unaozungumziwa kuwa wao wana linki nao vipi. Je, wanaweza kuwa wajasiriamali wakati wanajifunza? Je, ujasiriamali una maana gani kwao na wao wanaweza kuinvolve vipi katika ujasiriamali?
Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Mwanafunzi Clinic, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Classic Tanzania Limited. Na nimekuja hapa kwa sababu tuna kongamano la wanafunzi wanaosoma kidato cha 5 na cha 6 linalozungumzia mambo ya ujasiriamali. Imekuwa bahati mbaya sana elimu ya ujasiriamali haitolewi kuanzia hatua za huku chini. Kwa mimi nikawa nimealikwa kuja kuzungumza na wanafunzi. Ukweli ni kwamba chochote unaweza kujifunza, lakini leo nimewasilisha mambo 10 yanayotofautisha watu waliofanikiwa na wasiofanikiwa, iwe kwenye ujasiriamali ama kwenye maisha ya kawaida. Na kwa kweli wanafunzi wamekuwa ni wasikivu. Kumekuwa na mada pia za watu wengine zimewasilishwa vizuri sana. Wanafunzi wameeleza hisia zao, lakini pia tumeona vipaji vikubwa vya wanafunzi ambavyo tunaamini kabisa tukivipa thamani vipaji vyao vitaweza kuwaingizia kipato katika maisha yao.
Nimekuja kwenye events hii ya GFE, nimepata mwaliko kama mwenyekiti wa wazazi na nimekuja kwa kweli nimeguswa sana na jambo hili la kuwaasa watoto au kuwatia nguvu watoto juu ya ujasiriamali, kwa sababu maisha sasa hivi ujasiriamali ndio kila kitu katika maisha, kwa sababu ajira zipo, lakini pia ujasiriamali unaweza kumsaidia mtu akafanikiwa zaidi katika maisha yake kuliko kuajiriwa. Kwa hiyo kukiwa na nafasi ya ujasiriamali au biashara ndogo ndogo, kwa kweli au opportunity yoyote, basi nimekuja kuwasihi watoto wasiache nafasi hiyo. Hata kama una elimu, basi kama kuna chance ya ujasiriamali basi usiiache, kwa sababu kila kinachokuja mbele yako unatakiwa ukifuate ili uweze kupata mafanikio zaidi. Kwa hiyo wasiache nafasi yote katika mafanikio yao.
Kipekee kabisa napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa GFE kwa kunialika katika event hii leo ya Elimu Campaign yenye theme ya Entrepreneurship for Youth. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi mno mno mno, japokuwa mimi nilikuwa mmoja wa wazungumzaji, lakini nilisikia mengi kupitia wazungumzaji wenzangu kwamba ni rules zipi za ujasiriamali ambazo mtu anatakiwa azifuate. Vile vile nimejifunza vitu gani hutakiwi kufanya wewe ukiwa mjasiriamali. Naamini leo wanafunzi Wamepata kitu kipya ambacho wanaweza kukitumia. Kama tunavyojua nchi yetu hii, Mheshimiwa Rais anasisitiza sana Tanzania yetu kuwa Tanzania ya viwanda, na viwanda vinatokana na ujasiriamali. Hivyo basi, rai yangu kwa wananchi wenzangu, rai yangu kwa Watanzania wenzangu, to invest katika entrepreneurship. Ujasiriamali unalipa. Vijana sisi ndio nguvu kazi ya taifa. Tutumie fursa zetu, tutumie nguvu zetu kwa ajili ya kuinvest katika entrepreneurship, kwani entrepreneurship is the best of financial capability.
Leo ilikuwa ni elimu campaign. Kulikuwa na shughuli maalum ya kutoa elimu kuhusiana na ujasiriamali ambapo tumeweza kuwa invite watu kadha wa kadha kuweza kufanya event hii. Tunaamini wanafunzi kwa namna yao wameweza kujifunza vitu vingi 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 mno. Tunaamini kuna watu leo hii kiu yao ya ujasiriamali imeweza kutatuliwa kutokana na kwamba wamepata exposure kubwa na watu ambao wameweza kukutana nao leo. Mimi binafsi niseme kwamba nimefurahi kuona jinsi gani wanafunzi wamepokea swala hili kwa uzito mno, kwa sababu mimi binafsi ni moja ya ndoto zangu ilikuwa ni kuwa mjasiriamali, though kuna vitu nilikuwa sifahamu, leo nimepata nafasi ya kuvijua. Naomba niseme ukweli kwamba elimu campaign katika shule ya sekondari Tambaza imekuwa ni kiu iliyokatika kwa watu ambao walikuwa na hamu ya kutaka kujua mengi kuhusiana na elimu ya ujasiriamali. Tunashukuru mkuu wetu wa shule ya sekondari Tambaza ambaye ni mlezi wa organization ya Green Friends of the Earth kutuunga mkono since day one mpaka leo hii. Tunaamini huu utakuwa ni mwanzo wa mengi ambayo tumeplan kuyafanya sisi kama organization ya Green Friends of the Earth.
Siku ya leo tumealika wageni mbalimbali, mentors mbalimbali akiwemo Angela Bondo kama best female MC, lakini pia mwalimu wetu mkuu wa Tambaza Hussein Mavumba. Siku ya leo kitu ambacho kimetuleta ni kujifunza sisi kama vijana na pia ni kama taifa la kesho. Na kitu ambacho tumejifunza hapa haswa ni kwamba tumegain experience kwamba huwezi kuwa mjasiriamali bila kuwa na confidence, bila kuwa na creativity. Hivyo ndio vitu ambavyo ni muhimu sana kama mjasiriamali. Lakini pia tumeona mama wetu Hajra Kasim ametuambia kwamba we have to make wazazi wetu wajue kwamba sisi tuna kitu ambacho ni potential. Na something ambacho pia nimejifunza kutoka kwa mama yetu ni kwamba we have to prove people wrong. We are potential, lakini nje yetu kuna watu ambao wanatusoma kwa njia tofauti tofauti. So we have to prove people wrong ambao wanatuchukulia vibaya.
Kuhusiana na seminar ya elimu campaign yote ya leo ambayo imefanyika leo, nimeweza kujifunza vitu vingi, lakini swala kuu ambalo nimeweza kujifunza ni juu ya sekta nzima ya ujasiriamali, entrepreneurship, ambayo nimeweza kufahamu kwamba kufanya ujasiriamali si kwamba ni jambo la kujishusha, lakini ni jambo ambalo linaweza likatusaidia kupata kipato. Na pia nimeweza kujifunza kwamba kupitia ujasiriamali watu tunaweza tukaendelea kukutana na watu wengi, tunaweza tukapata connection zaidi na tunaweza kutambua na kukua kimaarifa. Ni hivyo tu, na napenda pia kushauri vijana wenzangu kwamba tujitahidi, tujikite, maana hatuwezi tukaendelea kwa elimu tu. Elimu yenyewe inataka tufikirie nje ya boksi. Kwa hiyo tujitahidi, tushikamane, tuingie, tujikite katika swala zima la ujasiriamali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.